Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Mtazamaji wa BinaTV, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo kwenye exclusive interview nakuletea mdada ambaye ibuka na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hii sura sio ngeni sana, najua unamuona sana. Leo tuko naye hapa kwenye exclusive interview. Kama ndo mara ya kwanza kuwatch BinaTV, fanya kusubscribe, comment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata exclusive interview kama hizi ambazo kila siku tunakusogezea. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Angel.
Angel. Angel ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Goba.
Okay.
Yeah.
Angel, uko kwenye ndoa?
Ilikuwa zamani, sio kwa sasa.
Imekakaaje zamani?
Yeah, ilikuwa kwa zamani, nilikuwa na mtu wangu naishi naye, lakini but kuna mambo tu yalikuwa yameenda kidogo vibaya, so nikabidi nijichenge.
Okay, ulikuwa kwenye ndoa, mwisho siku ukawa umeachika yani au umeachwa.
Yeah. Yaani mimi mwenyewe niliamua kuachika kulingana na matatizo. So nikaamua.
Okay. Ndio hiyo ndio sababu ya kututafuta ili tuweze kuzungumza na sisi, tuweze kuwajulisha ulimwengu nini ambacho kiliweza kutokea mpaka ukaweza kutoka kwenye ndoa yako bwana. Hebu tuambie ilikuwa kuwaje mpaka leo hii unakuja umeamua kuweka mambo hadharani kwa vyombo vya habari ili watu waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kukusibu, lakini pia waweze kujifunza kuhusiana na stori yako ambayo uliweza kupitia kwenye mahusiano yako. Hebu tujulishe kidogo.
Mi hapo awali mimi naishi na mamangu tu.
Ndio.
Ni mtu ambaye nilikuwa nasoma chuo, lakini nilipitia kipindi kigumu sana katika kumaliza masomo yangu.
Ndio.
So baada ya hapo nilikuwa na maisha magumu sana, yani maisha yetu ni ya shida, tunapokaa kwenye pa shida. Kuna one time nilikuwa natoka zangu dukani naelekea zangu nyumbani, nikakutana na kijana mmoja hivi mzuri tu yani.
Ndio.
Kwa mujibu wa jina lake aliniambia anaitwa Tajiri Chui.
Tajiri Chui. Hilo jina sio geni, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi tumeona anaachia nyimbo, lakini pia ni mtu maarufu sana. Ilikuwa kuwaje?
Yeah, saa alinikuta tu katika mazingira ambayo so akanisimamisha, si unajua tena wanaume.
Ndio.
Akanisimamisha, akasimamisha kioo, akaniita sister, samahani. Nikasogea pale, akaongea sana, alichofanya nini? Nilimwona yani sikuelewa yani, akanipa tu business card.
Ndio.
Akaniambia utanipigia. Na mimi sina budi, mtu umeona na gari na kila kitu, afu maisha yani kwani magumu. Nikamwambia nichukue.
Okay, ulipochukua namba ukawa umemcheki.
Yeah, nikaa nimemcheki usiku hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano.
Ndio.
Nikaa nimempigia halo. Aya, akaniambia poa nani? Nikamwambia mimi ndo yule dada. Aha. Kwa hiyo hivyo ndo tukaanza mdogo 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 mpaka tukaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Kwa hiyo wewe na Tajiri Chui mliingia kwenye mahusiano. Vipi kwenye mahusiano yenu yalikuweje? Yani sababu mpaka sasa hivi unasema uko single, sijajua nini ambacho kilitokea mpaka sasa hivi uko single na wakati ulikuwa kwenye mahusiano na Tajiri Chui.
Yeah, kila kitu kilikuwa cha ghafla ghafla jamani, sikutegemea kwa sababu baada ya tu kuingia naye kwenye mahusiano kama mwezi mmoja hivi, kwetu akatujengea bonge la ghorofa hapo Masaki.
Wow, aliwajengea gorofa huko.
Yeah.
Ha?
So alitujengea ghorofa, mama yangu akafurahi, mama yangu yeye mwenyewe akanishauri kama anakupenda kweli olewa naye, akanibadilisha mfumo wangu wa maisha, kwake naye sio haba. Kwa hiyo so ndani ya mwezi mmoja baada ya kunifanyia hivyo vitu, ndani ya mwezi mmoja huo huo tarehe kama alivyonijengea hivyo vitu.
Ndio.
Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukafunga ndoa.
Mlifunga ndoa wewe na Tajiri. Wewe na Tajiri Chui mlifunga ndoa.
Ya, tulifunga ndoa.
Ndoa ya serikali au ya kanisani?
Ni ndoa kabisa kanisani, lakini upande wa kwake yeye wazazi sikuwaona. Sasa sijui hapo.
Wazazi hawakutokea kwenye harusi. Kwa hiyo hukubaliana na wewe kuolewa au?
Hawakutoka. Hapana, yani yeye tu alivyodai tu, yani aliniambia wazazi wake wako mbali. So kwa hiyo tukabidi tufunge tu ndoa sababu upande wangu mimi mzazi wangu alikuwa anajua. So tukabidi tufunge ndoa.
Najua wewe ni mtu ambaye ulishaishi na Tajiri Chui, umekaa naye kwa muda mrefu. Tajiri Chui ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli, yani ndio maana nakwambia mpaka niko single, kujua kuna mazito. Mimi mpaka nilipoanza kuishi na Tajiri Chui, kuna mambo ambayo nilikuwa sielewi yani.
Mambo gani hayo?
Yaani baada tu ya kufunga ndoa kuna mambo ambayo nilikuwa sielewi, yani mauzauza tu mle ndani. Yaani ilikuwa inafika stage yani kwa mfano akiondoka akienda nje labda Sauzi wapi, akirudi baada ya siku mbili au siku moja babu yake anakufa. Alafu kwenye msiba akanyagi.
Yaani babu yake anakufa afu kwenye msiba aende.
Kwenye msiba haendi.
Ukimwambia nenda inakuwaje?
Ukimuuliza, yani mtu ambaye anakupa majibu yale ya kutatanisha, yani hayaeleweki, yani majibu yake hayaeleweki. So tukawa tunaenda hivyo tunaenda hivyo. Yeye alikuwa na siku yake hii moja ya kupumzika.
Ndio.
Ni siku ya Jumanne tu, yani hiyo siku hatoki ndani, hatoi nje mguu kokote, naongei na mtu labda mimi.
Yaani siku ya Jumanne hiyo jamaa toki ndani, anakuwa anafanya nini humo ndani?
Yaani mwanadani basi tu amekaa ni afanye chochote, yani ni amekaa hataki kuongea na mtu, yani hata ukimwambia, hata ukimpa hata milioni ngapi hapa toka nje, hatoki bro. Yaani hiyo siku ya Jumanne hatoki.
Siku ya Jumanne. Yaani hata ukimpigia simu kuna dili la hela ndefu kiaje atoki.
Cha kwanza simu zinazimwa. Yaani unajua cha kwanza simu zinazimwa.
Ndio.
So sasa nikaa sielewi ile hali, afu nilikuwa sijui shughuli zake. Yaani wewe siamini nimeolewa lakini sijui anafanya kazi gani. Sababu nilikuwa ni mtu wa kutoka, kuingia, afu kimuuliza anafanya kazi gani anakuambia biashara tu, lakini sizioni hizo biashara anafanyia wapi.
Yaani alifikia hatua mpaka akawajengea kwenu, baada ya kukujengea nyumbani ukawa unaishi naye, lakini mwisho wa siku Jumanne atoki na hujui biashara gani anaifanya, lakini mwisho wa siku ana pesa yake.
Yaani ana pesa, yani ni mtu poa sana ambaye ana hela.
Lakini Tajiri Chui tumeona kwenye baadhi ya clip mbalimbali anaonekana anatoa misaada kwa watu mbalimbali, watu wanajitokeza wanapata misaada kutoka kwa Tajiri Chui. Sasa sijajua wewe inakuwaje unavyoniambia kuwa ana mchongo wote ambao unamuingizia pesa afu mwisho wa siku na anatoa pesa kwa watu, inakuwaje hii?
Yaani bora nikwambie hivyo unamaanisha, kwa sababu nakwambia hiyo siku ya Jumanne hiyo mimi nilikuwa nilishika mimba yangu ya kwanza. Siku ya Jumanne ilipofika mimba ikaharibika.
Baada ya kuwa mjamzito ikafika Jumanne mimba ikatoka.
Mimba inatoka.
Mimba ngapi zimetoka?
Sasa mimba kama mbili zimetoka. Na ni siku hiyo hiyo moja ya Jumanne ambayo anashinda nyumbani, hatoki kokote, hafanyi chochote. Sasa zile hali ni kasi zielewi. Sometimes hiyo Jumanne ambayo anashinda kulala naye ndani chumbani. Yaani vitu vya ajabu ajabu, yani mara amevaa mavazi mekundu, mara meusi, mara chuma chuma vitu chumbani mule. Sasa mtu yani mtu sasa ukikurupuka unakurupuka tu hivi. Kidogo usingizi unakupitia tena. Kwa hiyo unakuwa uelewi kinachoendelea. Sasa mtu unajua ukiamka asubuhi unakuwa unakumbukumbu, jana kilitokea nini, lakini unakuwa unasahau. Lakini ikifika usiku kila Jumanne minguo mekundu, mishale ajabu ajabu, milio ajabu ajabu chumbani. Kwa hiyo zile hali nikaa sizielewi. Yaani nikashindwa kabisa kuelewa ni nini hiki. Sababu haiwezekani nishike mimba zote zinatoka siku ya Jumanne. Alafu na yeye mume wangu anashinda siku ya Jumanne. Kwa hiyo matukio yake yale yakaya yananishangaza sana. Na kibaya zaidi unavyosema anatoa misaada. Kweli anatoa misaada tena sana, mtoaji mzuri sana wa misaada. Lakini mimi kitu ambacho kinaniuma, yule jamaa hata akipigwa simu na mama yake kumwomba hata shilingi 10,000 tu ya chakula alikuwa ampi.
Na ulivyokuwa unamuuliza tatizo nini, kwa nini aongee na mama yake, lakini pia kumsaidia mama yake, kwa sababu watu wengi wanatafuta kwa ajili ya wazazi. Alikuwa anakuambia shida nini?
Anachokuambia mama yake kamtelekeza. Sasa lakini mimi nilivyofuatilia fuatilia sio kweli. Lakini mimi waza mimi kanijengea nyumba, lakini nilifuatilia mpaka mama yake hicho kijiji anachokaa ni anakaa kwenye nyumba ya udongo hadi huruma. Yaani unaweza kusema ni bora hata maisha yetu sisi ya zamani, lakini sio maisha anayoishi mama yake. Hata shilingi 5 hampi. Yule maskini nilivyoenda kuongea naye alilia sana. Yaani alilia sana, ni mwanae msaidie kwa lolote lile.
Ulishawahi kupata nafasi ya kuongea na mama yake?
Yeah, nishai kupata nafasi sababu nilichunguza details zake, niliiba namba kwenye simu yake sababu nilikuwa namsikia anamkomea nini nini, yani anaongea naye, si unajua ile kama sio mzazi wake.
Ndio.
So nikafuatilia na nashangaa siku narudi ananiambia umetoka wapi? Nikashangaa. Mimi nikaficha ficha pale, akaambia unachokitafuta utakipata.
Kwa unataka kuwaaminisha walimwengu kuwa Tajiri Chui na pesa zake zote alizonazo ameshindwa hata kumjengea mama yake.
Yaani na zile pesa zote alizokuwa nazo jamani, ameshindwa kumjengea mama yake nyumba. Jamani mnisikilize vizuri, ameshindwa kumjengea mama yake nyumba. Ni mtu ambaye ananisikitisha sana. Kwa hiyo yale maisha mimi nikaona huku tutakufa huku. Maana haiwezekani kama tu watoto wangu wanachomoka, nikasema huku tutakufa huku.
Kwa hiyo sababu kubwa iliyosababisha ukaachana na Tajiri Chui ni kutoka kwa mimba zako ambazo umesema ni takriban mimba 4 zote zishawahi kutoka.
Yeah.
Na siku za mimba zinatoka ni inakuwa ni Jumanne ambapo anashinda nyumbani. Hicho kitu ndio kimesababisha uweze kutoka, umeweza kuachana na Tajiri Chui.
Na sio hicho tu, na yale maluelue mule ndani nilikuwa siyaelewi. Yaani kwa sababu unajua sometimes mtu anafanya kitu kisirisiri, lakini mtu anakuambia umefanya kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo mtu anashindwa kuelewa huyu mtu anajuaje?
Kwa watu kimchiti tu anakuja anakuambia wewe leo umetoka kunichiti.
Anajua tu chiti. Kwa hiyo anajua tu huyu nchiti, alafu yaani anakuwa na sura ile ya mbuzi ile. Kuna sometimes nilionaga huku jino moja huku sasa, afu sikubataka kulionaga tena. Jino moja refu sasa nikataka kumuulizaga nikajikuta tu yani nimesahau.
Kwa kuna muda mwingine Tajiri Chui jino lake linatoka moja.
Moja linatoka linakuwa refu sasa. Yaani mtu yani ukishakiona kitu afu unajikuta tu umesahau ghafla.
Kwa hiyo ndo sababu kubwa iliyoweza kusababisha wewe na Tajiri Chui mkaweza kuachana, mimba zako kutoka, lakini pia amsaidii mama yake mpaka sasa hivi. Lakini pia ulivyomuuliza, uliongea naye na aje kuja kuomba msamaha ili mrudiane au
Hapana, kwa sababu siku naambia nataka kuondoka mimi maisha nipe talaka yangu. Alicheka kwa dharau sana.
Anataka talaka, nikamwambia eh. Kweli akaniandikia talaka zangu. Na akaniambia kusanya mizigo yako yote, mimi nikakusanya. Ilikuwa siku ya Jumapili. Siku niliyofungia ndoa hiyo siku ya Jumapili tarehe hiyo hiyo. Nikamwambia nikusanye virago vyangu. Nikakusanya virago vyangu mimi sasa nataka kuondoka, ananizuia, akaniambia hakuna kuondoka mpaka siku ya Jumanne. Unachukuliaje hiyo yaani? Yaani Jumanne, why iwe Jumanne?
Yaani siku ya kuondoke uondoke Jumanne.
Jumanne, why iwe Jumanne? Eti jamani, kwa nini iwe Jumanne? Yaani kanizuia kuondoka lakini kaniambia niondoke Jumanne. Basi sio ilifika Jumanne, cha kushangaza kule ambapo tulijengewa nyumba tumekuta kichaka. Sasa
Yaani alipo
yani ujue mtu ukiongea kaongea anaweza kama utani, lakini ni kitu ambacho ni reality.
hapo nyumbani kwenu ile nyumba aliyojengea nzuri.
Ni sehemu ambapo kwa sababu kwa kulikuwa hapo kulikuwa kuna kiwanja kilikuwa kama ni kimsitu kipole, akatujengea nyumba nzuri tu. Sasa baada ya kunifukuza yani tu ghafla tu, yani pale sehemu ambapo nyumba ilikuwa imejengwa ikawa imepotea. Yani nikaanza kumtafuta mamangu yupo kwa jirani. Kwa hiyo tukajikuta maisha tunaanza upya sana.
Yaani Tajiri Chui alipowasaidia baada ya kuwa mmeachana tu kwenye ndoa, nyumba na yenyewe ikawa imeanguka.
Potea. Yaani na maisha kama yakarudi tena magumu zaidi ya pale. Yaani kwa hiyo yani ndo tukaa mama kaniambia tulisahau kumkumbuka Mungu. Sasa yani nimeingia kwenye ndoa yani ambayo ni ya muda mfupi sana, yenye matokeo mafupi sana. Na imekuja kuniharibia maisha kwa muda mfupi sana.
Kwani mlidumu kwenye ndoa kwa miezi mingapi au miaka mingapi?
Mwaka hatujafikisha bro.
Mwaka mkufika.
Hatujafika. Mwaka hatujafika. Tuna karibu kama miezi 8 9 hivi. Mwaka hatujafika, lakini ndio hivyo baada ya kuona yale maruerue, kwa sababu mtu usizae sasa kila mimba inaharibika, kila mimba inaharibika. Misaada huko nje anatoa mama yake amsaidie. Sikuonekana mwanamke ndo mchawi jamani. Kumbe mwanaume mwenyewe.
Je, hujawahi kufikiria labda siku moja kurudi kwa Tajiri Chui? Kwa sababu kama ulikuwa unaishi maisha mazuri, sasa hivi mambo yameanza mwanzo, inakuwa ni ngumu zaidi.
Abadani. Siwezi mimi rudi jamani. Yaani siwezi kurudi kwa Tajiri Chui hata mara moja.
Lakini wewe ulikuwa unaishi maisha mazuri, hakuna shida yoyote, hakuna changamoto yoyote unayopitia. Changamoto ilikuwa ni hiyo mimba tu kutoka, labda shida ilikuwa kwenda hospitali kuangalia labda kuna shida ambayo iko ndani kwa ndani, huwezi jua.
Hamna tatizo lolote bro wangu. Yaani mimi kichwa acha ukiachana na mimba sasa zinaweza mimba zikaribika baba akasema, lakini ziharibike Jumanne tu na isitoshe mimi nilikuwa sina tatizo lolote na yeye hana tatizo lolote. Lakini yale maruerue mule ndani ndio alikuwa ananichosha mimi kukicha mara milio hii, mara milio hii. Mchana kunageuka kwa usiku. Yaani ueleweki, yani maruerue kibao. Yaani kwa hiyo mimi nikashindwa kuvumilia, nikasema kama niliweza kuhangaika acha nikaendelee kuhangaika na maisha yangu. Lakini kama sasa unavyoniona mimi mjasiriamali mdogo mdogo hivyo hivyo, tunajikiza na mama yangu, tumepanga chumba kimoja hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Una nini cha kuwashauri watu ambao wanaingia kwenye ndoa hawajajua watu ambao wanaingia nao kwenye ndoa? Unaweza kuwa na neno mmoja au mawili ya kuweza kuwashauri.
Mimi cha kuwashauri kabla mtu jenga naye kwenye ndoa usikurupuke, kwa sababu mimi hapa nilikurupuka. Sababu tumejuana tu papu, baada ya mwezi mmoja tumefunga ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekurupuka na historia yake hapo nyuma sikuweza kufuatilia, sikuijua. Kwa hiyo nikakurupuka. Kwa hiyo ninachoshauri watu jamani, wasikurupuke katika kuingia katika ndoa. Usione watu wanadumu kwenye ndoa wanapitia majanga mazito jamani. Usione mtu hataki kutoka katika ndoa ujue kabanwa. Wengine wanapitia changamoto lakini ndio hivyo sasa hawezi toka. Unajua ukitoa siri zingine kitu kibaya chote kinaweza kutokea. Mwenyewe hapa sijui kitanitokea nini. Sababu sajabu ananisikia. Maana kama nilikuwa na mauzauza ndani nikitoka tu ananijua sajabu hapo kwa ajili ananisikia ninachoongea. Kwa hiyo
Unakuta Aisha jua kama leo umeshakuja kwenye interview za
kwenye interview hapo anajua huyu sasa mniombee jamani.
Okay, poa. Una ujumbe gani kwenda kwa Tajiri Chui? Unajua ni mtu ambaye umeishi naye takriban miezi 8 umesema kwenye ndoa. Una ujumbe gani kwake yeye?
Mimi ujumbe ambao wa kumshauri yeye aachane na hayo mambo anayoyafanya, maana sio mazuri. Maana yake pesa, kila kitu, mali, alafu kumtelekeza mama yako inakuwa kila kitu ni bure. Kwa hiyo mtu manake mtu unafanya kitu kwa bidii kwa ajili ya mama yako kwanza, afu mambo mengine ndio yafuata. Lakini unaweza ukawa na pesa na mali afu mzazi wako unamtelekeza, inakuwa so kitu kizuri. Yeah.
Kwa amjengee kwanza mama yake afu maisha mengine yaweze kuendelea, lakini pia amsamehe mama yake kwa vitu vyote ambavyo anasema kwa alishamfanyia.
Sidhani kama mamake kakosea.
Kwa anadanganya tu.
Naona anadanganya. Yaani naona sidhani mamake ni mtu mmoja ambaye anaonekana akapitia maisha naye magumu sana. Mamake anavyodai mwanake tu alitoka ghafla akaenda mjini.
Anakuja mjini mambo yamekuwa hivi.
Mambo yakawa hivyo, anashangaa ghafla tu yani hivyo, yani ndugu anatoka mjini anaenda huko anawasaidia, lakini mama yake ndio hivyo anashindia miogo nini hivyo.
Lakini kuna moja kati ya clip ambayo nikutana nayo kwenye mitandao, anasema kuwa Tajiri Chui, mama yake anasema kuwa Tajiri Chui anatoa kafara sana ndugu zake. Hiyo imekakaaje? Kwa sababu ni mtu wako wa karibu sana.
Ndio maana nikakwambia siku katoka alienda Sauzi, baada ya kurudi baada ya siku mbili babu yake kafa. Kwa hiyo sababu mimi nilikuwa naona Mauzauza, mimi naona atakuwa kajiunga katika vitu ambavyo sivyo. Itakuwa ni kweli.
Inawezekana ikawa ni kweli.
Inaweza ikawa ni kwa sababu mimi kama nilikuwa naona Mauzauza anavaa minguo mekundu, mara sijui alama hizi sijui hizi. Yaani uelewi uelewi, yani unashangaa hii namna gani vipi? Kwa hiyo mimi itakuwa ni kweli kama ni mamake alisema hivyo basi ndio, kwa sababu mwenyewe nilivyokaa na mamake aliniambia vitu vingi sana, ndio kilichonifanya nikaendelea kuogopa na kuwa na hofu.
Kwa mama yake anakaa sehemu gani?
Mamake anakaa kijiji kimoja huko mkoa nani wa Bukoba huko. Kwa hiyo siku nilifunga safari nilienda.
Kaenda Bukoba.
Nikaenda Bukoba, maana mimi nilimwambia tu kuna mkoa nataka nienda, lakini sitaka kumwambia naenda wapi. Akaniambia nakupa siku moja, siku ya pili yake urudi.
Alirudi jamaa akajua kama umeenda kwa.
Akajua tu hapa kaenda sehemu fulani.
Okay, poa, nikushukuru sana kwa interview yako, lakini pia labda una neno ambalo unataka kuzungumza kwa watu waweze kufahamu, lakini sijakuuliza, sijapata bahati ya kuuliza. Hebu zungumza.
Yote sawa tu.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Ila Watanzania wamefahamu kuwa Tajiri Chui.
Tajiri Chui sio mtu mzuri jamani. Wanawake mnaokutana naye nadhani picha yake mnazijua. Sio mtu mzuri, anakuja kwako kwa nia nzuri sana. Tena anakuja kwa matashtiti sana ya kukuoa. Alafu kiingia kwenye ndoa matokeo yenyewe ndo kama haya.
Kwa mara nyingi sana Tajiri Chui anatumia gia ya kuoa ili awe na wewe.
Yaani anakuwa kipesi, ile awe na kipesi kabisa bila kucheza, ila na kwenye ndoa yani ni mwepesi.
Du, okay, poa.
Asante.
Shukrani.
Shukrani.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.